Kutia moyo ni kuwa eneo la Masol mpakani mwa kaunti za Pokot Magharibi, ambalo wakati mmoja lilikuwa uwanja wa vita na maficho ya majangili, sasa limeanza kuvutia wanafunzi wengi na kufanikisha amani maeneo hayo. Sasa licha ya eneo hilo kukumbwa na changamoto nyingi, kupitia juhudi za viongozi, serikali na shule hiyo, hali ya Nyangaita sasa imepiga hatua na inafanya vyema kwenye mitihani. Mwandishi wetu Oscar Kakai wa Masega anatueleza kuhusu shule hiyo ya mashinani na ambayo inazidi kunawiri.
Waswahili husema hayawi hayawi huwa, na leo yamekuwa. Nimesimama katika shule ya upili ya Nyangaita kwenye wodi ya Masol, ambapo uwanja huu ulikuwa uwanja wa vita na maficho ya majangili. Hata hivyo, maendeleo yameanza kupatikana kwenye eneo hili pamoja na ufunguzi wa shule kama hii ya Nyangaita.
Tulikuwa msituni sana, hakuna shule, hakuna nini, tuko na miti tu, miti ndio natawala sisi area, hakuna nini. Hii shule imetusaidia sana na imeonekana kwa Kenya ya kwamba hii shule ya Nyangaita ni shule sasa ambayo iko watoto ya shule na pande yako kwa na chochote. Pande hii ni kuenda tu kushambulia, kuenda kuiba, kufanya nini, lakini wakati ya sasa hivi vile shule imekuja na imebadilisha wananchi. Hata ukiona masura ya watu pande hii imekuwa tofauti kabisa kwa sababu ya maendeleo yenye imekuja area hii.
Na imevutia wazazi, imevutia community kuona ya kwamba kumbe shule inaweza leta mabadiliko. Kwa hivyo imebadilisha mawazo ya watu na kila mtu sasa anatamani kuleta mtoto wake kwa hii shule.
Ilikuwa area ambayo hakuna mtu amekumbuka tangu ubeberu mpaka 2017 alikuja kubadilisha hii area, na kila hii area kila mtoto ameenda shule na ameona umuhimu wa shule.
Na pia wamehost majirani wetu. Kuna watoto walitoka Marakwet, na pia wakati kulikuwa na vita ambayo ilichacha sehemu ya Cheptulel, watoto wengi wakakuja pia hapa. Na leo hii tukiongea hapa, hii shule imefurika.
Ufunguzi wa shule hii ya Nyangaita katika wodi ya Masol kwenye maeneo ya mashinani kumepelekea wakazi wengi kukumbatia elimu pamoja na amani.
Na pia hii shule tumetumia kuelimisha community. Community yetu hawakuwa wanaona maana ya shule, lakini kwa sababu wanafunzi wetu walipita, wameamka. Na pia hapa imekuwa kama mafunzo, kwa sababu wakati wazazi wanakuja academic days, wakati wazazi wanakuja hapa mikutano, tunawafunza kuhusu elimu.
Ni area ambayo raia walikuwa wanajihusisha katika mambo ya cattle rustling, na sasa wameacha mambo ya cattle rustling au wameleta watoto shuleni, na sasa watoto wamefaulu. Tumepata grupu ya kwanza ambayo inaingia university kutoka katika hii shule ya Nyangaita.
Hii shule pia mwaka wa 2022 na 2023 walikuwa na wanafunzi kutoka Chesegon Secondary School ambao walikuwa wametawanyishwa kutoka shule yao kutokana na insecurity. Walikita kambi hapa mpaka wakatoka wakaenda Strumben, na hao wanafunzi waliosalia waliweza kufanya mzuri sana. Angalia ile upana katika wodi hii, haifai kabisa kusemekana kwamba tuko na shule tatu peke yake. Ndio maana tunajaribu sana kuhakikisha licha ya hizo shule ambazo tuko nazo watoto wanapita vizuri, ili iweze kukua kitu ya kufurahisha wazazi, waendelee kutupatia watoto waje shule wasome na tuweze kubadilisha eneo hili.
Bado kuna changamoto nyingi katika shule hii kwa mambo ya ujenzi. Wawili tu wa TSC hapa, principal Bwana Embeli na mwingine moja, wakawa wawili wa TSC. Lakini wale ambao wanalipwa kupitia pesa kidogo kidogo ya wazazi ni karibu walimu wengine 6. So kuna changamoto mingi.
Hatua ya kuanza kufungua shule kwenye eneo hili la Nyangaita kwenye wodi ya Masol katika kaunti ya Pokot Magharibi inaipa kaunti hii sura mpya. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka eneo hili la Nyangaita, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.